E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kitu kimoja ambacho mimi kimenishangaza mpaka muda huu sina majibu kwamba sasa itakuwaje ni kuhusiana na mambo haya mawili yote kwenda kwa pamoja. Haya mambo mawili yote kwenda kwa pamoja. Maimartha anasema Diamond Platnumz humwambii kitu kwa Aaliyah, lakini pia huyo huyo anasema Diamond Platnumz humwambii kitu kwa Ashurey. Yaani hawa watu wawili kwa Diamond Platnumz wote wanaenda kama walivyo, Ashurey na Aaliyah. Sasa watu wamepagawa, watu wamechanganyikiwa kwamba sasa ni yupi jamani, ni Aaliyah ama ni Ashurey? Ni Aaliyah ama ni Ashurey? Ni kwamba lakini mimi kwa kila ambacho nimekigundua ni kwamba Diamond Platnumz inawezekana yeye moyo wake upo kwa Ashurey, yani moyo wake umeamua umeangukia kwa Ashurey pia. Amfanye kama mchepuko na nini, one night stand, si unajua tena. Lakini familia inamtaka Diamond amuoe Aaliyah. Umeshanipata vizuri eh? Kwamba Diamond Platnumz ana kimchepuko chake cha pembeni ambacho sio kwamba anakioa, sio kwamba nini, no. Ni kufurahi na kuenjoy Ashurey. Lakini sasa akienda kiprotocol familia na nini, basi jicho lake lipo kwa Aaliyah. Jicho la familia lipo pia kwa Aaliyah. Wanamtaka Diamond amuoe Aaliyah, na sio Zuchu. Huyu Ashurey huyu atambriki yeye kwenye familia. Yeye pia ndo atakuwa wale wale kina Zuchu. Watu wanasema kwamba Zuchu alifunga ndoa kimya kimya pasipo kushirikisha ndugu wa mume. Leo amepata janga, hawajui hata nani wa kumshirikisha kozi. Hawakuwepo kipindi wanafunga ndoa. Kwa hivyo ndo kitu ambacho pia Ashurey na Diamond Platnumz wanakitengeneza. So hata kama wakija kukosana, hakuna mambo kwenda kwenye familia, ni kumalizana wao kwa wao, kwa sababu familia haikuwepo au hawapo kipindi watu wanaingia kwenye mahusiano. Lakini Aaliyah kule, hata kama akikosewa basi familia inaingilia kati, kwa sababu sio wanamjua na wanampenda, wanataka mtoto wao, kijana wao amuoe, amweke ndani. So mambo ni mazito kweli kweli. So Maimartha anasema Diamond humwambii kitu kwa Aaliyah kama mke mtarajiwa ambaye anapendwa na familia, lakini pia Diamond humwambii kitu kwa Ashurey ambaye ni dancer tu, lakini amemkamata na kumwezea kweli kweli. Unajua unaweza ukawa sio mtu wa talent sana kama kina Zuchu ambao wako kwenye upande wa kuimba na nini. Huyu talent yake ipo kwenye kudansi, lakini bado kamkamata Simba na hicho kipaji chake tu cha kudansi na nini, unajua zile. Diamond akaona lazima nionje vya ndani, ndio hivyo amekutana na cha kukutana nacho, amenasa. Amenasa. Diamond pia aliona Zuchu anaimba sana, wacha nivione vya ndani, akanasa. Lakini kwa sasa hamtaki tena.
Semekana kwa sasa Diamond Platnumz akiulizwa kuhusiana na haya yanayoendelea na jina la Aaliyah likitajwa, yeye anajibu niachieni Aaliyah wangu, yeye ndio kila kitu changu kwa sasa. Jamani, imebidi nimpigie Zuchu. Nataka Zuchu aongee mwenyewe, kwani inasemekana waligombana tangu. Mnaikumbuka retro ya Mbeya, ile show ya Mbeya ya Diamond Platnumz? Hiyo siku ndo waligombana, wakachuniana, kila mtu akawa hataki kumwona mwenzake, mpaka jana bomu linakuja kulipuka. Na haikuishia hapo, inasemekana Mama Zuchu, yani malkia wetu, alienda mpaka Wasafi, lengo ikiwa ni kumwona Nasibu ili ampatanishe na mwenza wake. Lakini inasemekana Nasibu alimpita, hakutaka hata kuzungumza naye lolote Mama Zuchu. Imagine. Na unaambiwa mara kadhaa Zuchu amekuwa akimpigia Mondi simu, lakini Diamond hapokei.
Anamtumia message lakini Diamond hajibu, na inasemekana hata shughuli ya juzi Shamira Mshangama alizuiliwa kwenda kusherehekea miaka ya Mama Dangote. Alikwenda Kim, na unaambiwa Kim ilibidi akae pembeni pembeni kabisa, kwa sababu inasemekana wale ni timu Zuchu. Unaambiwa Kim Kyando alikuwepo, lakini alikuwa amekaa pembeni anajificha ficha. Jamani, sijui mnanielewa. Hili jambo sio la leo, sio la juzi, tangu retro ya Mbeya, show ya Mbeya Diamond Platnumz. Na unaambiwa sasa hivi Diamond Platnumz anamchukulia Aaliyah zaidi ya tunavyojua sisi. Aaliyah ndio kila kitu chake. Kwa hiyo yale niliyokuwa nikiyaposti jana sio mageni kwao na hata hawajashtuka. Jamani, mshaitana niendelee au niishie hapo hapo? Inasemekana mama yetu anasema yani siku mwanaye Diamond atakapoamua kabisa kufunga kabisa kurasa kwa Zuchu ataandaa kibao kata. Aliposema hapo nilikuwa nakumbuka mengi. Nilikuwa nakumbuka mengi. Kipindi Zuchu anampita bi mkubwa, amsalimia, anapanda juu kwa Nasibu chumbani. Nakumbuka mengi walivyotofautiana mpaka akapigwa vibao. Nakumbuka mengi, lakini ndio sehemu ya maisha, ndio historia zetu wanadamu. Ila jamani, sio mchezo. Sikujua kama nitaumia roho jamani, sikujua kama nitaumia roho, sikujua kama moyo utaniuma, yani sikujua kabisa, sikujua. Nimeshangaa kwa nini nimeumia, mazoea. Lakini Aaliyah nalo shindili. Aaliyah shindili jamani, si mnakumbuka nishaikuwa kabisa, sikujua. Nimeshangaa kwa nini nimeumia, mazoea. Lakini Aaliyah nalo shindili. Aaliyah shindili jamani, si mnakumbuka nishaikuwapaga habari za Aaliyah? Aaliyah shindili mpaka shindili tena. Kwanza Aaliyah mzungu, kwanza Aaliyah dismind, kwanza Aaliyah, Aaliyah shindili wewe. He. Aya, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Sisi tupo jamani, tunatoa habari, tunawatakia kila laheri, mioyo yao Mwenyezi Mungu aipe wepesi. Jamani, awaondolee makwasukwasu Mwenyezi Mungu wote watatu. Mwenyezi Mungu awaonyeshe njia iliyo ya kheri, awape mioyo ya kusamehe jamani, maana ya mapenzi.